Habari mtazamaji wa MCL Digital. Mimi naitwa Dr. Chris Peterson kutoka kampuni ya Mwananchi Communications Limited, wachapishaji na wasambazaji wa magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti, lakini pia ni mwendeshaji wa kipindi cha MCL Doctor, kipindi cha afya kutoka hapa. Hizi ni salamu za mwaka mpya. Ni salamu hizi za ya mwaka mpya zinatoka katika dawati hili la afya. Kwanza kabisa ningependa kukushukuru kwa ushirikiano wako ambao umeweza kutuonyesha kwa muda huu wa mwaka wote. Umekuwa pamoja nasi kupitia majarida yetu ya afya yanayochapishwa na magazeti ya Mwananchi na The Citizen, lakini pia umekuwa ukitoa ushirikiano mkubwa sana katika kipindi chetu cha MCL Doctor kupitia MCL Digital. Tunakushukuru. Tunatumaini kwamba umeweza kujifunza mengi, lakini pia tunashukuru kutokana na zile feedback ambazo ile mirejesho ambayo mmekuwa mkitutumia kila mnaposoma makala zetu kutoka magazeti pendwa ya Mwananchi na The Citizen, lakini pia kila mnapotazama kipindi cha MCL Doctor. Tunashukuru kwa mirejesho ile na kwa kweli imetutia moyo sana. Lakini pia tunaomba tuwaahidi kwamba katika mwaka huu 2018 wala hatutoweza kuangusha. Tutajitahidi kwa kadri tuwezavyo kwa kukupa ushirikiano katika kuhakikisha kwamba unaendelea kuishi maisha yenye afya na tunaendelea kukupa dondoo mbalimbali za afya ili kuhakikisha kwamba maisha yako kila siku yanakuwa ni maisha yenye afya bora. Lakini pia kwa niaba ya kampuni ya Mwananchi Communications Limited, pia kwa niaba ya timu nzima za kutoka dawati la afya, tunapenda kukuahidi kwamba huu mwaka 2018 tutaendelea kukupa dondoo mbalimbali za afya kuhakikisha kwamba unaendelea kuishi maisha yenye afya. Sana sana napenda tu kukukumbusha kwamba majarida yetu ya afya yanapatikana kila Ijumaa kupitia gazeti la Mwananchi, lakini pia kila Jumatatu kupitia gazeti la The Citizen, hili gazeti la Kiingereza. Pia usikose kuendelea kuwashirikisha marafiki, ndugu na wote ambao ungependa kwamba waendelee kuishi maisha ya afya kutazama kipindi chetu cha MCL Doctor kila Jumatatu katika kila wiki. Sana sana katika huu mwezi wa kwanza ningependa tu kukukumbusha pia mtazamaji wa MCL Digital kwamba mwezi Januari ni mwezi ambao kutokana na kalenda ya shirika la afya la ulimwenguni, mwezi Januari umetengwa kuinua uelewa kwenye ugonjwa wa saratani ya shingo ya kizazi. Hii ni aina ya saratani ambayo mara zote huwa inaanza na kukua kwenye mlango wa kizazi, kitaalamu tunaita cervix. Kwa hiyo ni moja ya saratani ambazo zinatishia maisha ya wanawake kwa kiasi kikubwa sana, lakini kwa upande wa pili pia ni moja ya aina ya saratani ambazo zinazuilika kirahisi sana. Ni hivi mtazamaji, ni kwamba napenda nitoe wito kwa wazazi, walezi na wale wote ambao wana watoto wa kike waweze kwenda kwa wataalamu wa afya, wawapeleke hospitalini ili kuhakikisha kwamba wanapatiwa chanjo za HPV, wanapatiwa chanjo za kuhakikisha kwamba hizi chanjo sasa zitawezesha wao kuwalinda dhidi ya ugonjwa huu wa saratani. Ugonjwa wa saratani ambao mara nyingi huwa unaanza kwenye shingo ya kizazi na unakuwa kwenye shingo ya kizazi na unashambulia shingo ya kizazi. Sasa njia pekee ya kuweza kuzuia ugonjwa huu ni vile ambavyo unaweza kumpatia mtoto chanjo ya HPV, na mtoto huyu mara nyingi anaanzia kwenye umri wa miaka 9 mpaka umri wa miaka 25 au 26. Ni mwezi Januari, mwezi ambao pamoja na salamu hizi za mwaka mpya, lakini pia nimeona nikukumbushe kwamba ni mwezi wa saratani ya shingo ya kizazi, ni mwezi wa kuinua uelewa wa saratani ya shingo ya kizazi, na njia pekee ya kuweza kujiepusha na aina hii ya saratani inayokabili maisha ya wanawake kwa kiasi kikubwa sana ni kupata chanjo hii ya HPV. Kwa niaba pia ya kampuni, kwa niaba ya madaktari wote na watumishi wote wa afya ambao wameendelea kushirikiana nasi, sisi tunapenda kukutakia heri ya mwaka mpya.